Tarehe 3 kama sijakosea, mwezi wa 7 mwaka 2024. Tunakutana kwa mara nyingine tena tukiwa chini ya Lady in Red Promotion, ambapo tunajua ni wadau wakubwa kabisa wa boxing nchini Tanzania. Tumekutana leo hapa Rungwe Hotel kwa ajili moja tu ya press conference hii, au ni mkutano na waandishi wa habari kuweza kuelezea taarifa njema kabisa, ambapo tunajua kabisa mchezo wa boxing unazidi kupamba moto, na leo tuko hapa kuweza kuwapa taarifa nyingine rasmi kabisa nzuri ambayo inahusiana na mchezo huu wa boxing. Nikisema hivyo ni kwamba Lady in Red Promotion safari hii wamekuja na kitu kipya ambapo wenyewe wanapendaga kutoa support katika masuala ambayo yanahusiana na maendeleo ya jamii kwa ujumla wake, ambapo mara ya mwisho tunakumbuka walitoa zile taulo za kina mama, lakini safari hii wamekuja na nia mpya kabisa ya kutoa support kwa TASAF ili kuweza kuchangia katika zoezi la kuhakikisha kuna bima zinapatikana katika kaya zile maskini, na hii wamefanya kwa njia ambayo wanaijua wenyewe nzuri zaidi, ni njia ya boxing ambayo itakuwa ni tarehe 28 mwezi huu katika ukumbi wa Desire kule, sio kwingine bali ni Geita, ambapo CEO wa Lady in Red Promotion sio mwingine ni mheshimiwa mbunge mama yetu Sofia Mwakagenda, huyo hapa Ogonile mama ndikafugwe wakumietu hatari sana.
Linka. Mnyakyusa wa Masaki.
Leo anatuletea taarifa hii mpya ambapo tunajua kabisa tutakuwa tuna pambano zuri kabisa tarehe hiyo tuliyoitaja huko Geita, na kutakuwa kuna bout za kutosha, ambapo safari hii kuna mambo yatanoga zaidi, ambapo tumeambiwa kuna wabunge watapanda kwenye ulingo kupigana zikiwa ni bout za hisani katika kuchangia huo mfuko wa TASAF, lakini vile vile tutakuwa tuna mapambano ambayo itahusisha malegendary wa boxing, lakini vile vile tutakuwa tuna main bout ambayo itamuhusisha Ibrahim Class. Sasa kwa haraka haraka tu mimi niwatajie baadhi ya mabondia ambao watakuwepo siku hiyo, na maana baada ya hapo nimwachie mheshimiwa yeye aweze kutuelezea kiunaga ubaga zaidi nini ambacho kitaendelea siku hiyo. Katika bauti hizo kuna wabunge wa viti maalum ambao watakuwa ni Sylvia Sigula akipambana na Staniel Kilumba. Kuna bauti ya viti maalum pia wabunge wa viti maalum ambapo Dr. Mwasi Kamani atapambana na Dr. Salome Makamba, lakini vile vile kuna mheshimiwa Konstantini Kanyasu, yeye ni mbunge wa Geita mjini, yeye atakuwa anazichapa na sio mwingine bali ni mheshimiwa Vuma Agustino ambapo ni mbunge wa Kasulu vijijini huko Kigoma.
Kanyasu.
Lakini nje ya hapo tunao mabondia ambao watakuwa wanachapana vizuri kabisa, ambapo ni mheshimiwa Gulamali Saif, ni mbunge wa Manonga, atakuwa anapambana na Mabula Stanislaus ambao yeye ni mbunge wa Nyamagana. Nje ya hao tunao wale ambao sasa ni mwenye fani yao wenyewe watakuwa wanapambana siku hiyo, ni pamoja na Tatiana atapanda kwenye ulingo, lakini vile vile Isa Molel atakuwa anachapana na Twalibu Tua. Wakati huo legendary wakati kwenye kickboxing yumo na kwenye boxing pia yumo, na pia ni mwenyekiti wa mabondia nchini Tanzania. Nikisema hivyo mnakuwa mnaelewa kabisa kwamba Jafet Kaseba atakuwa anapanda ulingoni, yeye akiwa anapambana na sio mwingine bali ni Mada I mean, atakuwa anapambana na nani hapa nimekosea kidogo, lakini vile vile kuna pambano kati ya Karim Mandonga, yeye atakuwa anapambana marudio yao na Mada Maugo. Hawajamalizana siku ile, ilikuwa ni Morogoro ile, mnataka tena, wamesema wanataka tena kuchapana. Lakini vile vile katika main bout tutamuona Ibrahim Class na tutakuja kuwatangazia yeye atakuwa anapambana na nani. Lakini kwa hayo kusema machache, nimwachie sasa mheshimiwa Sofia Mwakagenda ambaye ni CEO wa Lady in Red Promotion atuelezee kinaga ubaga ni jinsi gani wamejiandaa kwa ajili ya pambano hili ambapo litafanyika Geita. Tumesema Desire Hall tarehe 28, na maandalizi kwa ujumla yako vipi? Karibu sana.
Asante sana Wasiwasi. Kimsingi kama ambavyo wameeleza, sisi Lady in Red Promotion mara nyingi tunafanya ngumi kwa faida ya wananchi, wala si hatufanyi ngumi biashara. Kimsingi tumeamua kuweka ngumi za hisani ambazo tumeona bungeni tumepitisha bima ya afya kwa wote. Tunajua swala la bima ni swala la serikali, lakini mwisho wa siku kwa sababu bima ya afya kwa wote, tunataka tuwasaidie TASAF ambao ni serikali, tufanye changizo ndugu zetu hawa watakapokuwa wanapigana, pesa za Za kiingilio, lakini pamoja na pesa za kiingilio kuna pesa ambazo wanapata kwa wahisani mbalimbali, tutazipeleka NHIF. NHIF kwa kushirikiana na TASAF wao watapeleka kwa kaya maskini wanazozifahamu. Lakini tumechagua mikoa minne. Tumeona tufanye mkoa wa Dodoma upate faida hiyo. Mimi natokea mkoa wa Mbeya, pia mkoa wa Mbeya watanufaika, lakini mkoa wa Pwani watanufaika pamoja na Geita ambako tunaenda kufanya pambano hili. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunajua kabisa katika jamii yetu ya Tanzania kuna watu sawa, serikali inataka kuwapa bima wote, lakini sisi tuwekeze ili viongozi wengine kama mimi, wabunge, wakuu wa wilaya na wengine wote waweze kuona umuhimu wa kuwa na machangizo tofauti tofauti. Huu tunafanya kama mfano, wanaweza wao wakatumia mpira, wanaweza wakatumia netball, wanaweza wakatumia chochote. Sisi tumeamua kutumia boxing sababu watu wangu wa boxing wananiunga mkono. Toka 2016 nimekuwa nikifanya mapambano kama haya kwa ajili ya wananchi na wamekuwa wakiniunga mkono. Ninashukuru Ibra Class amekubali kujitolea kwa ajili ya hilo, lakini naye ndugu yangu hapa Mandonga amekubali, Mada Maugo amekubali pia kuniunga katika hisani hizo. Lakini pia tunao machipukizi tunawaona akina Tatiana kama wanawake wameona na wao pia waweze kuchangia. Na sisi kama Red in Red Promotion tutahakikisha zoezi hili linakusanya fedha nyingi sana na za kuweza kufikia walengwa, na mwisho wa siku tutawaambia ni kiasi gani tumepata, na walengwa wakati wanapewa, na nyinyi tutawashirikisha tena kama waandishi wa habari ili jumuiya ya Tanzania iweze kuelewa.
Naam, mimi langu kubwa Geita ni kwa mara ya kwanza ngumi zinaenda. Kwa nini umechagua mkoa huo na sio kama wengi wao wanavyofanyia Dar es Salaam?
Ndio. Kama nilivyosema, mimi kama mbunge ninapenda sana kushirikisha jamii yote, na mara nyingi mjini ndo kuna faida, ndo usoni mwa nchi, watu wengi wanaenda Dodoma, wanaenda Arusha. Sasa mimi nimeona niwe na tofauti. Tunajua ndugu zetu wa Geita ni watu ambao nao wanahitaji huduma hizi za ngumi. Ninaamini Mandonga hajawahi kufika, naamini Ibra Class hajawahi kufika, hajawahi kufika ndugu yangu Maugo. Kwa hiyo mimi nafikiri wale ni Watanzania pia. Kwa hiyo kuna haja ya kwenda. Lakini Shigela mkuu wa mkoa ni mtu ambaye ni mtu anayejituma sana, lakini pia Shigela ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kwa karibu. Kwa hiyo nimeamini kwamba tukienda kufanya pale itatusaidia sisi kufikia lengo ambalo tunalikusudia.
Naam, lingine kubwa ni la Jafet Kaseba kuweza kupanda tena ulingoni. Tumeona watu wengi walikuwa wanampiga pushi pembeni wakiona kama vile ngumi tena hazitoki. Wewe umeamua kumchukua tena. Ili imekujaje kujaje mpaka mkaelewana naye na yeye kukubali kupanda ulingoni tena?
Kwanza ninaamini katika watu walioanza ngumi. Ninaamini na ni vibaya sana tunapowasahau. Tunafahamu wako mabondia wa zamani wengi ambao wengine wamepata shida. Kuna ndugu yetu wa pale Pwani amekatika mguu, na watu kama hao tunahitaji kuwakumbuka. Mimi nimemweka yeye kama kielelezo kwamba tunachangia kaya maskini na wazee. Kwa hiyo yeye anaingia kwenye kundi la wazee, anasogea Kaseba, umri unasogea. Kwa hiyo nikaona acheze na labda tuwakumbuke na media ziweze kujua kumbe hawa watu bado wanaweza wakacheza na wakafanya kitu kizuri kwa ajili ya taifa lao. Na pia heshima, ni vizuri tukawakumbuka wakina Matumla wazee wetu na wengine wote tunaofikiri kuna haja ya kuwakumbuka. Nimeona nianze kusudio hilo la kuweza kuwasaidia.
Sawa sawa, labda tuje kwako Mandonga. Sasa pambano hili umelipokeaje na umejiandaje kuweza tena kupambana na Mada, kwa sababu mara mwisho alikufunua?
Kiasi gani? Na kabla wakati mwingine kwa hawa mahisani anapokuwa kabla ya kwenda kwenye tukio unakuta umeshapata picha, kwa maana kuna support imeshatokea, labda hali ikoje?
Kimsingi tunafahamu kabisa serikali ndio na wajibu na ndio maana ilianzisha TASAF, lakini pamoja na hayo bima inatolewa na bima ya afya NHIF na sheria tuliyopitisha ya bima kwa afya kwa wote. Kwa hiyo mimi ninachofanya kama nilivyosema hapo mwanzo ni kuchokoza. Ni kuchokoza, lakini katika kuchokoza huko bima ya afya sasa hivi kwa mtu mmoja kutaka aende hospitali nzuri akapata matibabu mazuri ni 360,000 kwa mtu mmoja. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri tukipata wazee kaya maskini 2,000 zingeweza kutusaidia. Kwa hiyo hii labda tutoe rai kama alivyosema main boot hapa kaka yetu Ibra Class kwamba mashirika, taasisi, watu binafsi, waandishi wa habari, mkimchangia mtu mmoja unakuwa umefanya kitu. Lakini kwetu sisi hata shilingi inaongeza thamani. Kwa hiyo chochote ulicho nacho 5,000, 2,000 ukichangisha katika huo mfuko, tunaamini tutapata, hata tukipata tu 5,000 pia tutakuwa tumefanya kitu kikubwa sana. Kwa hiyo na tutafanya place nyingine kabla tujafika mwisho ili tuweze kusema tumepata kiasi gani angalau kuelekea kwenye siku ya pambano.
Naam, kwa kuongezea hapo hapo, kwa kuwa
Kazi kwa karibu, na kiukweli tutatumia akaunti ya TASAF kwa sababu nikisema tutumie akaunti ya Red in Red mnaweza mkasema hela za Watanzania hazijafika sehemu husika. Kwa hiyo watu wa TASAF watatoa akaunti ya kwao ambayo tutaitangaza hivi karibuni kwa kupitia media mbalimbali ikiwemo makampuni ya simu. Watu watakuwa wakituma huko na mwisho wa siku wao watatupa idadi ya fedha ambazo zimeingia kwenye akaunti yao. Sisi tunachofanya ni facilitation tu ya kuhakikisha kuhamasisha jamii na viongozi wetu kama waliokubali kujitolea wanapambana ili tupate hizo pesa.
Naam, katika kufunga ningeomba basi utuelezee kwa ufupi ambacho tutakitarajia siku ya tarehe 28 na nini Watanzania wataraji siku hiyo. Asante.
Kwanza tumeleta wapiganaji wazuri katika mkoa wa Geita kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo watarajie burudani, lakini wakati huo wakifanya changizo. Lakini lingine pia mtarajie huduma bora, kwa sababu ni lazima mabondia wetu walale sehemu nzuri, watumie usafiri mzuri, pia pamoja na waamuzi na kamisheni ya ngumi lazima ione nikifanya kazi kama kiongozi ambayo haina ubabaishaji. Lakini mwisho wa siku mimi ninaamini watu watanunua ving'amuzi kwa wingi, kwa sababu ni lazima wanunue ili waangalie pambano kwa wale ambao watakuwa nje ya Geita. Kwa hiyo tunategemea tutakuwa win-win situation, wote tutafanikiwa, mwisho wa siku tutasonga mbele.
Asante sana.